Hello again, karibu tena katika darasa zetu ambazo tunazifundisha kupitia Swahili Academy kwa njia ya mtandao. Katika siku ya leo tutaendelea na darasa letu tulipoishia. Tumesoma part 1 ya exponent, kwa hiyo leo hii ni part 2 ya somo hili la exponent ambalo ni mathematics kwa ajili ya kidato cha pili. Sasa nikumbushe tu kwamba hiki ni kitabu ambacho tutakuwa tunakitumia katika mtiririko wetu wa haya masomo, hasa kwa hii topic. Tutatumia source nyingine au reference nyingine, lakini hii itakuwa ndo reference kuu. Hiki kitabu ni Mathematics for Secondary Schools, ni kitabu cha form 2 na waandishi ni Oxford, kimekuwa published na Oxford. Kwa hiyo kama utataka kufuatilia mifano mbalimbali ambayo nitakuwa naitoa, ingawa nitakuwa nachanganya, lakini asilimia kubwa nitakuwa naitoa kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuendelee na darasa letu. Sasa hapa nimeandika kwa kifupi baadhi ya mambo ambayo tayari tulishayasoma katika darasa letu la kwanza. Kama ulikuwa hujapitia ile somo la kwanza, basi nakushauri kwanza nenda kule, alafu then ndo uingie kwenye darasa hili la pili. Sasa tulisema kwamba kama una namba fulani, tulisema if you have been given a number, namba yako say inaitwa A, na naposema A namaanisha namba yoyote, inaweza ikawa ni 2, 3, 4, any real number. Tulisema kwamba hiyo namba ukiizidisha several times, basi unaweza ukaiandika kwa muundo huu. Hiki ni kitu ambacho tulishakisoma katika somo letu la kwanza. Unaweza ukaandika kwa staili hii, na hii tutaisema inaitwa ni power form au sometime inaitwa exponential form. Kwa hiyo naweza nikakupa namba ambazo zipo kwenye expanded form, kwa mfano 2 mara 2 mara 2, nikakwambia andika kwa kutumia power form, au naweza nikasema kwa kutumia exponential form. Ni kitu iko kimoja, utasema ni 2 power 3. Kwa hiyo power form sometimes tunaita exponential form. Na kuzisoma hizi, kwa mfano hii a power n tunairead as a raised to power n. Kwa hiyo hii itasomwa ni a raised to power n. Lakini tulisema kwamba hii n kwa jina lingine inaitwa exponent au inaitwa index. Kwa hiyo usomaji wa hii unaweza ukawa ni a raised to index n. Kwa hiyo nikiandika 2 power 5, hii nitasema ni 2 raised to power 5, au naweza nikasema ni 2 raised to index 5. Lakini utanisikia mara kwa mara nikitamka nitakuwa nasema tu ni 2 power 5, lakini usomaji unaotakiwa hasa ni 2 raised to power 5 au ni 2 raised to index 5. Lakini vile vile tukasema hii a power n yote kwa ujumla wake itaitwa power. Kwa hiyo kwa kesi hii yote itaitwa power, alafu hii n itaitwa ni exponent na hii a inaitwa ni base. Kwa hiyo tukitolea mfano wa hii ambayo tumeiandika hapa, hii 2 tulisema itakuwa ni base, hii itakuwa ni index au exponent, na hii yote ndiyo itaitwa power. Kwa hiyo hii ilikuwa ni summary tu ya kitu ambacho tayari tulishakisoma katika somo lililopita. Sasa leo tutafanya baadhi ya maswali kwa pamoja. Haya ni maswali na tutayasolve sasa hivi hapa kwa pamoja. Kwa hiyo tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza linasema write the following in expanded form. Umepewa hizi namba, kwa mfano wa kwanza umepewa ni 1 over 3. Kwa hiyo tunaandika hapa solutions, tunaanza kuyasolve haya maswali. Solutions, tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza linasema write the following in expanded form. Kwa hiyo umepewa hizi, unaambiwa ziandike kwa kutumia hii expanded form. Very simple. Kwa hiyo swali A tutasema 1 over 3 power 4. Kwa hiyo tulisema kuandika kwenye expanded form ni sawasawa na kuitanua. Kwa hiyo kama hii imeandikwa 1 over 3 power 4, hii ni sawasawa na kusema ni 1 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3 times 1 over 3, itakuwa imekwisha. Tukija mfano B, anasema negative 2 power 3. Kwa hiyo kwenye expanded form itakuwa ni negative 2 times negative 2. Tumemaliza. Kipengele C anasema x minus y power 2. Sasa ukiangalia hapa kitu ambacho kimekuwa squared ni x minus y. Kwa hiyo tunaposema expanded form ya hii itakuwa ni x minus y times x minus y. Kwa hiyo ni x minus y times x minus y. Sasa uandishi wangu wa x inaandika hivi, Na inafanana kidogo na x, inafanana kidogo na multiplication sign. Kwa hiyo unaweza ukageuza ukaandika katika namna fulani ambayo itaitofautisha hii times na hii x. Lakini vile vile tungeweza kuandika kwa muundo huu tukasema ni x minus y nukta x minus y, au inaweza kuandikwa kama x minus y alafu bila kuweka alama yoyote ukasema ni x minus y. Hapa inajulikana kwamba hapa umezidisha. Kwa hiyo usipoandika alama yoyote ni sawasawa na kuzidisha. Kwa hiyo mfano wake mwingine ni kwamba nikisema PQ, hii ni sawasawa na kusema P times Q. Kwa hiyo nisipoweka alama maana yake nimezidisha. Lakini vile vile unaweza kuandika P nukta Q. P nukta Q maana yake ni nimezidisha P na Q. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza, nafikiri itakuwa tumeelewana. Kwa hiyo nafuta, tunafanya swali la pili. Swali la pili linasema write the following in exponential form. Sasa tunakumbuka exponential form kwa jina lingine ni inaitwa ni power form. Kwa hiyo ukiambiwa exponential form ni sawasawa na power form. Kwa hiyo swali linasema write the following in exponential form. Mfano wa kwanza anasema ni 0.3 times 0.3 times 0.3 times 0.3. Kwa hiyo kuandika hii kwenye exponential form itakuwaje? Kwa kuwa namba zinazojirudia ni hizi, kwa hiyo tutaandika ni 0.3 power, tutahesabu ziko ngapi? 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo itakuwa ni 0.3 power 4. Mfano wa pili anasema negative 1 over 2 times negative 1 over 2. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na kusema negative 1 over 2 power 2, kwa sababu kinachojirudia hapa ni negative 1 over 2. Kwa hiyo tutaandika negative 1 over 2 power 2. Mfano wa tatu anasema a plus b times a plus b times a plus b. Kwa hiyo kitu hiki kuandika kwenye exponential form au kwenye power form, tunasema kinachojirudia hapa ni hiki. Kwa hiyo tutakiandika kama kilivyo a plus b, na itakuwa ni power ngapi? Itakuwa ni power 3 kwa sababu ziko tatu, 1 2 3. Kwa hiyo hilo ni swali la pili, kama unavyoona ni very simple. Tunakuja swali la tatu. Swali la tatu linasema find the value. Find the value. Swali la kwanza alikuwa anataka tuandike kwenye expanded form. Swali la pili alikuwa anataka tuandike hiki kitu kwenye exponential form. Swali la tatu linasema find the value, maanake utafute thamani ya hii. Usiandike kwenye expanded form, utafute thamani ya hiki ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo kama hii tayari ipo kwenye exponential form, nitakachokifanya nitasema hii negative 1 over 2 power 4 ambayo ni swali la kwanza a, anataka tutafute thamani ya hii. Sasa ili uweze kujua thamani yake lazima kwanza uiandike kwa kutumia expanded form. Hii ni exponential form. Hatua ya kwanza ili niweze kupata hii value lazima niiandike kwa kutumia expanded form. Kwa hiyo nitaitanua hii, itakuwa ni negative 1 over 2 times negative 1 over 2 times negative 1 over 2 times negative 1 over 2. Baadaye tutazidisha kikawaida 1 over 2 times 1 over 2 times 1 over 2 times 1 over 2 inakuwa ni 1 over 16, kwa ni 1 over 16. Negative times negative times negative times negative inakuwa ni positive. Kwa hiyo the answer will be 1 over 16. Kwa hiyo hii itakuwa ni value ya hii namba. Mfano wa pili anasema negative 2 power 6. Kwa hiyo tunaandika hapa negative 2 power 6. Hatua ya kwanza kama tulivyofanya hapa juu, tunaiandika kwanza kwa kutumia expanded form. Kwa hiyo itakuwa ni negative 2 times negative 2 zinatakiwa ziwe 6. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6. Then tuna multiply kawaida. 2 times 2 ni 4, 8, 16, 32, 64. Kwa hiyo itakuwa ni 64. Alafu unaangalia negative na negative inakuwa ni positive, negative na negative positive, negative na negative ni positive. Kwa hiyo the answer is positive 64. Mfano wa tatu. Kwa hiyo nafuta hapa juu ili tuandike mfano wa tatu.
Mfano wa tatu anasema 0.2 power 4 ni the same, kwa hiyo ni kitu rahisi, ni kama mifano hiyo mingine iliyopita, itakuwa ni 0.2 times 0.2 times 0.2 times 0.2. Kwa hiyo utazidisha hapo 0.2 times 0.2 times 0.2 times 0, na hii zote ni positive. Kwa hiyo the answer will be 0.0016. Utazidisha hapo mwenyewe utapata jibu kama hili hapa. Mfano wa mwisho anasema ni kipengele D, anasema ni 1 power 7. 1 power 7. Tunataka kujua the value of 1 power 7. Sasa 1 power 7 ni sawa na kusema 1 times 1 times 1 times 1 1 1 1, na the answer obvious itakuwa ni 1. Kwa hiyo generally tunasema kwamba any number, I mean 1 power any number, ukichukua moja ukaweka power hapa juu any number, naposema any maana yake ni any number, inaweza kuwa ni 1, 2, 3, the answer will always be 1. Kwa hiyo 1 power 7 is 1, 1 power 8 is 1, 1 power 0 is 1. So anything ambacho kinakuja hapa juu ya 1, the answer will be 1. Kwa hiyo ni kipengele cha tatu ambacho alikuwa anasema to find the value katika hizi items ambazo ametupa. Kwa hiyo tufanye swali la mwisho na tufunge darasa letu la leo. Mfano wa mwisho nasema state the base and exponent of each of the followings. Hapa nataka tutafute base ni ipi na exponent ni ipi. Kwa hiyo utapewa mfano wa kwanza anasema negative 8 power 2. Hapa nataka tumwambie base ni ipi na exponent ni ipi. Sasa ili kufanya swali hili la mwisho unatakiwa urecall hii sentence hapa ya mwisho ambayo tulisema kwamba ukipewa kitu kama hiki kwa format hii, hii a ndio itaitwa base, hii n itaitwa exponent na hii yote itaitwa ni power. Kwa hiyo hapa nataka tutafute base na exponent. Sasa kwa mfano wa hii tunasema kwamba base itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni negative 8. Usiache hii negative. Itakuwa ni negative 8 na exponent itakuwa ni 2. Kwa hiyo swali la kwanza limekwisha. Tunakuja kipengele cha pili. Anasema ni x plus y power 5. Kwa hiyo unaweza ukagesi hapo base inakuwa ni hiki ambacho kimewekewa power. Kwa hiyo ni x plus y, yote hii itakuwa ni base na exponent itakuwa ni 5. Mfano wa tatu anasema 0.3 power 9. Kwa hiyo tunarudi tena tunasema base itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 0.3 na exponent itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 9. Kwa hiyo natumai hapa tumeelewana, tumefanya haya maswali kwa mujibu wa kile ambacho tumekisoma katika somo la kwanza. Tumejifunza expansion form, expanded form ni nini? Tumejifunza exponential form au tunaita power form ni kitu gani? Kwa hiyo tukafanya maswali yake, lakini kuna swali ambalo sasa hivi limejitokeza ambalo hatukulifanya mwanzo. Tumefind the value of a given number. Kwa hiyo ukipewa namba kama hii, tafsiri yake ni nini na thamani yake inakuwa ni nini? Kwa hiyo tukasema kusolve swali kama hili, kwanza unalipeleka kwenye expanded form, alafu unazidisha kikawaida. Lakini pia tumeona how to find base na exponent for a given exponential form. Kwa hiyo kama umepewa namba kama hii ipo kwenye exponential form au kwenye power form kama hivi, ukiulizwa base ni ipi na exponent ni ipi, majibu yake yanakuwa kwa muundo huu. Kwa hiyo niishie hapa, kama utakuwa na swali uliza. Otherwise I'll see you in the next tutorial. Thank you for watching and have a good time. Bye.